Mataifa kadhaa ya Ulaya yameamua kuwafukuza wanadiplomasia wengi wa Urusi kuhusiana na shutuma za mauaji ya mji wa Bucha. Ujerumani pamoja na Ufaransa zimetajwa kuwa ni miongoni mwa nchi ambazo zimefikia maamuzi hayo. Kwa upande wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, amesema inakuwa ni vigumu kwa nchi yake kufanya mazungumzo na Urusi tangu Ukraine ilipogundua kiwango cha madai ya ukatili unaofanywa na majeshi ya Urusi katika taifa lake. Akizungumza kwa njia ya televisheni kutoka katika mji wa Bucha anaouzuru, Zelensky amesema kwamba huo ni uhalifu wa kivita na unatambuliwa na ulimwengu kama mauaji ya kimbari. Uharibifu na mauaji ya raia katika mji wa Bucha vinaonekana kuitia msukumo wa Marekani na washirika wake kuwekea vikwazo zaidi Urusi. Uharibifu na mauaji ya raia mjini Bucha vinaonekana kutia msukumo kwa Marekani na washirika wake kuwekea vikwazo zaidi Urusi, huku maafisa wakizungumzia uwezekano wa kuzuiwa kwa gesi ya Urusi. Ikulu ya Urusi imekanusha madai ya nchi hiyo kuhusika kwa namna yoyote ya mauaji ya raia katika mji wa Bucha na imekanusha kuwalenga raia tangu ilipovamia Ukraine Februari 24 mwaka huu. Marekani inataka Urusi isimamishwe kuwa mjumbe wa Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa kutokana na kuongezeka kwa ishara kwamba jeshi lake linahusika na uhalifu wa kivita katika taifa la Ukraine. Taarifa iliyotolewa na balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa Linda Thomas Greenfield imeeleza kuwa wito huo umetolewa kutokana na taarifa za kuwepo kwa mauaji ya raia katika mji wa Bucha mwishoni mwa wiki iliyopita. Uamuzi wowote wa kusimamisha Urusi unahitaji uamuzi wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa katika mji wa New York. Thomas Greenfield amesema kwamba Marekani ina mpango wa kukutana na Waziri Mkuu wa Romania Nicolae Ciuca ofisini kwake. Msemaji wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa Paulina Kubiak amesema hakuna ombi la mkutano kuhusu suala hilo ambalo limepokelewa. Mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Michelle Bachelet ameelezea kushtushwa na picha alizoziona za mauaji ya mji huo.